Sema I'm single and searching. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
But today I want to tell you, as you follow me, utajua kuchagua vizuri. Amen.
Amen.
It's not going to be easy. Hallelujah. These are Mother's Sunday week. Praise be to God. I don't want to go back to scriptures because you are afraid. Please just project the scriptures so that those who have came late can follow as I continue. Faithful with what God has given you. My main text is the book of Matthew 25:14 to 30, and the book of Psalms 24, verse 1 to 10, and the book of Luke 16:10. God has entrusted you everything. Every woman and every family with something. Our responsibility is to use it faithfully for His glory. Praise be to God. Everything belongs to God. It is written in the book of Psalms. The earth is the Lord's and everything in it. Everything we have comes from God. Our children, our families, money, talents, homes, jobs, times, and opportunities. We are not permanent owners. We are stewards. Praise be to God. We are stewards. Mothering Sunday is therefore not only about celebrating mothers, it is also about asking questions. And this is the question. What am I doing with what God has entrusted me with? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ni kujiuliza ni nini nafanya na kile kitu ambacho Mungu ameweza kunipa. God gives differently, but expect faithful. God has given us different talents. And today, mothers wame demonstrate so well. I didn't know that Miss Kirui can sing that well. I didn't know the chair lady can worship. Praise be to God. Nilikuwa nasema kama youth hawatakuwa, sisi hatuko.
Amen.
Kumbe, I have been lying myself. Praise be to God.
Amen.
God has given each and every one of us a talent. The only thing that we are lacking, how faithful are we using our gift, our talents? Praise be to God.
Amen.
Nifuate pole pole. God has given us different talents. In the book of Matthew 5:25, one servant received 5 talents, another one 2, another one 1. They did not receive the same amount, but they were all given something. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just turn to your neighbor and tell something. There's that thing that God has given to you. There's that one talent that God has given to you. Praise be to God. Hallelujah.
Amen.
Do not compare yourself with other women. Do not compare yourself with other men. Do not compare yourself with other youths. Praise be to God. In your office, do not compare yourself with any other person because you are unique. And your talents are different from others. Praise be to God.
Amen.
In our family life, tuko na wamama, si tuko mahali hapa na ni siku yetu. Kuna ule mama ako na watoto 6, 10 kama mimi, na kuna ule ako na mmoja. Praise be to God. Kuna ule ako na family kubwa, hata mkiita eti tukuje tu celebrate, hata ng'ombe itatutosha. Na kuna ule mmoja, half ya kuku ndio inatosha familia yake. So we are different. Praise be to God.
Amen.
To God tumepewa talents, but we are different. But what God is saying today, my brothers and sisters, how faithful are we? How faithful are we?
Money, another may have little. And then I was thinking of that, a widow, when they are giving offering. Rich men, tall, big stomachs, wakakuja wakitoa offerings, wakatoa, but they didn't, God didn't recognize them. But the offering of what? The widow was accepted. Praise be to God.
Amen.
Na nikaona saizi vile treasurer alikuwa anasoma, nikaona the offerings ya watoto wetu. Wacha Mungu atusaidie na Mungu atusamehe. Because I'm going to talk about it. Hallelujah.
Amen.
I'm going to talk about it. 65 attendants and 665. Si ndio? Na unajua mtoto wangu ako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Are we happy for those figures? Okay, ni kina nani wako na watoto Sunday school? Tuinue mkono. Aibisha shetani. Unajua watoto ni wa Mungu. Ni sisi tu na Nyandera hata wako ako ndani. Wako. Si tuambie tu Mungu atusamehe. Haleluya. Sasa tuanze kuulizana. Madam Treasurer, ulipea mtoto wako ngapi? Mama Leo, ulipea Leo pesa ngapi? Na tukisema hii paybill inaweza kuwa hata inatudanganya. Inaweza kuwa tutumi kitu. But as I continue, follow me. Because mi naona tutaita altar call.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
Juu ni Mother's Week. Wamama mnaniruhusu? Naona naangaliwa na macho mbaya. Hallelujah.
Amen.
One may have a big ministry. Others may have a very quiet ministry. Praise be to God. Kuna wale ambayo walikuwa tukienda watu wakiimba, wengine tunaomba. Then unaweza kuwa na mtu wewe unaona anakaa, kumbe ana intercede. Mimi siku ya kwanza nilienda kanisa huko kwetu, nikaona mtu alikuwa anaanguka na garagara akipiga kelele. And nikauliza na mimi saa roho itanifikia lini hata mimi nianguke hivyo. Nikaona mtu ana roll, nikasema hata ingine inakaa ni yeye. You aliroll sana. I didn't know. Kuna wamama wenye wanaweza omba whole one hour. Na kuna ule anaangalia watu, yani unashangaa yeye anaombea nini? Anaomba sana. But because that's what God has given her, the gift that God has given. Bwana Yesu asifiwe. It's like sasa kitu ifanyike itokee kwa hiyo mlango. Unajua mama ndio tutasikikwa tukipiga kelele. Juu ya wazee inaenda yetu ni we. Very. Bwana Yesu asifiwe. God is asking. God is not asking you to have what someone else has. Hallelujah. You cannot be Gomorrah. Gomorrah cannot be Joshua. Praise be to God.
Amen.
Hata the sisters, chair na treasurer, hawawezi kuwa wako na the same talents. Kila mtu ako na tofauti. Hata mapacha. Hallelujah.
Amen.
Imagine Mungu hawezi sema eti kwa sababu nyinyi ni mapacha wape the same talent. Lazima ikuwe tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He is asking you to be faithful with what he has given you. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mumepewa kazi, kama sisi wanajeshi tuko na kazi. Wanajeshi hai. Haleluya. Lakini hiyo talent yenye tunatumia ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunasemanga wakati tuliajiriwa tulivalishwa uniform moja, tukaenda training pamoja, tukatoka pamoja. Wakati tumefika hapa Embakasi, pap, tukitoka hii gate ya 204 ni risasi iliachana na maganda. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta mwingine anatembea na kiatu imeraruka, utakuta mwingine analewa analetwa master parade, utapata mwingine ni kucomplain tu, hii kazi ni mbaya. By the way, mimi wakati niliajiriwa nilijua nitafanya kazi miaka ngapi?
Nitoke. Nilikuwa najua by 5 years nimeoleka, by 5 years nimejenga, 5 years niko na gari, 5 years niko na nini. My friend, hey. Sasa nimegonga 20 naenda 20 something na bado nasema woi Mungu kuja pole pole. But God is telling us today, how do we use our talent? Eh? Praise be to God. But as I preach today, mimi nataka wale ambaye tuko kwa hii nyumba ya Mungu leo, that will know how to be faithful with God, what God has given us. Ikuwe wewe ni mwanajeshi, ukuwe ni bibi wa mwanajeshi, ukuwe wewe ni rafiki ya wanajeshi. Ukiwa hapa, there is a relationship that brought you in here. Bwana Yesu asifiwe. We must change. Bwana Yesu asifiwe. We must change in the marketplace. Julikane, this is a person that come from Holy Trinity. This is a military officer that God has ordained. Bwana Yesu asifiwe. We are not going to work the way other people work. We are going to be different because God has given us the talents and we are going to be faithful to God to give God what He has given us. Just because there is nothing that God has given you a talent, but He's not asking you, how much are you giving me end month? Bwana Yesu asifiwe. I know today, as you're going to live here, we are not going to bury our talent. Praise be to God.
Amen.
But we are going, tunaenda kuzifufua hizo talents ambayo tumekuwa tukiweka, tunaambia Mwenyezi Mungu sisi tunafufua yetu leo. Yes, we buried them, but we have come to a realization that God has given us these talents so that we use and multiply for the glory and honor of God.
Amen.
Amen. Ai, wase wamelala. Hakuna hata mwenye anasema amen. The third servant received one talent but buried it. His problem was not that he had little. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa payslip, hello. Hiyo payslip unajua tunashika na tunaongoja badala hata tununue nyanya tuuze. Tunaskonda zote kurudishia mwili shukrani. Wengine wanaenda kwa mpango ya kando. Unakuta mwingine amejenga ghorofa, wewe umebaki kwa ile flat ama bado unaishi hizi zetu without even. Wengine hata tumesaidiwa mpaka tunaishi 204. You are not paying the house rent, but your life is not changing. Bwana Yesu asifiwe. It's not changing because you've not taken the talent that God has given you. You are not calculating. You are just like that person who is not employed. You are just like that person who don't know what to do tomorrow. Mnisamehe. RSM usinifunge gari. Some of us, we have buried our talents, our gift, because we compare ourselves to others. You want to be me. You want to be someone else instead of standing and say, I am Nyandoro and I'm not going to be Kirui. Bwana Yesu asifiwe. Why? Na unajua kazi ya jeshi, by the way, tukisoma Biblia. Tukisoma mimi naona mtu mwenye alikuwa anaandika Biblia alikuwa kabisa amefanya kazi na jeshi. Ni ukweli ama ni uongo? You see, kila kitu ni protocol. Eh? Na imagine, hebu niambie leo ni nani atapata rank kama hajafanya kosa? Iko? Sa utuambie baba yetu, jua umekaa. Iko? Hakuna, si ndio? So the word of God is telling us today, we must be faithful. Bwana Yesu asifiwe. For the little we have, we must be faithful. Imagine wewe umelipwa mshahara, unasema unaenda kurudishia mwili shukrani. Kesho unaona Gomora ndio huyo anaoa na harusi mzuri. Wewe bado unasema bado. Yeah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda vijana sana kwa sababu hata mimi am a youth. Hallelujah. We are going far in the name of Jesus. Praise be to God. Unaona wengine wamenunua plots Utawala, wewe bado unafuatana na wamama wenye hapa village.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hata kuleta fungu la kumi wezi utapata wapi? Wewe ni a running tap. Nilikuwa nafunza siku ile watu wenye wamekuwa MI, a running tap. Na unajua tuko na running tap wa mama. Mama anapewa na mzee salary 50,000, kesho anapea mama. Mama anatuma zingine kwao, ingine anaweka wigi ya 30,000. Then anashinda akimwambia hata halali. Na unajua sisi wa mama tukiamua mwanaume hawezi lala, huwezi lala. Ndugu huwezi. Hata ukuwe na kifua kubwa aje ya jeshi, huwezi lala. Mungu atusamehe. Kwa sababu tukiamua kuleta kisirani, let us be those people who tukishika tukumbuke kuna sehemu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata kila ambaye tunapata, tujaribu kukumbuka kwa I have a future. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And young girls in the house, hi. God has given us talents. Even me today, God has given me a talent. My talent is maybe it's to preach. But when I'm called upon, ninaanza kujipa shughuli. Wacha nichokoze wa mama kidogo. This week imekuwa talent week. Ni wamama wangapi walishow up kutoka Monday mpaka? Ni wangapi? Nyoeni mkono. Just raise your hand. Just raise your hand. Wamama wenye mlikuwa msimame. Simameni. Wenye mumekuwa kama umeattend even one, simama.